Mwingine kauliza kwamba je, PID nikishaitibia inaweza ikarudi? Jibu ni kwamba PID unaweza ukaiponyesha ikapona kabisa alafu ikarudi. Hilo ni jambo la kawaida. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana kile chanzo cha wewe kupata PID bado hujakijua au unakijua lakini huwezi kukizuia. Let's say kwa mfano wewe umetoa mimba na unaendelea kutoa mimba na mimba hiyo ndio ambayo imesababisha wewe kupata PID, utoaji huo wa mimba. Au wewe ni mwanamke ambaye haupati wale bakteria wazuri sehemu zako za siri, wale bakteria walinzi hawapo. Au wewe kutokana na vyakula unavyokula unakuwa unatengeneza bakteria wabaya wengi, yani unawazalisha mwenyewe wengi kuliko wale wazuri ambao wanatakiwa kulinda. Ni kwa nini? Kwa sababu unapenda kula vyakula vyenye sukari nyingi na ukaacha vyakula ambavyo vitakiwa uvilinde, kama mfano vitu kama vile mtindi. Wewe hutaki, lakini wewe unataka mtindi wenye sukari nyingi ambao kitu ambacho sio kizuri, au unataka vitu ambavyo vina sukari nyingi, unaenda kufanyisha wale bakteria wabaya wanakuwa ni wengi. Lakini pia inawezekana mpenzi wako wewe bado ana vile vimelea vya hao bakteria, au inawezekana wewe una wapenzi zaidi ya wawili na wao wana wapenzi wao wengine, na maana kuna network kubwa ya kutoa haya magonjwa huku na kuletea wewe, huwezi ukapona. So kuwa na mpenzi mmoja, kama mpenzi umwamini, tumia ni condoms, lakini pia jioshe vizuri, tumia vyakula ambavyo vinakuwa vina faida kwako, tumia mtindi ikiwezekana kila siku, lakini pia hakikisha unapandisha kinga zako za mwili kwa kutumia virutubisho, lakini pia kwa ajili ya kufanya mazoezi. Lakini kama wewe ni mtu ambaye unatamani kujilinda tu au kukaa vizuri, kuweka bakteria yako vizuri, unaweza ukaniona. Ninao bidhaa nzuri sana virutubisho ambayo inamsaidia mwanamke kurudisha bakteria yake wazuri au bakteria yake walinzi sehemu zake za siri, ili wasiweze kupata matatizo kama haya ambayo tumeyaongelea. Kwa hiyo kama ni mwanamke ambaye umekuwa na changamoto au umekuwa ni mwanamke ambaye unapata UTI mengi au kila siku wewe mafangas ya kuishi, ni kwa sababu inawezekana una kinga ambayo ni dhaifu, au inawezekana una bakteria ambao ni wachache sehemu zako za siri ambao wanatakiwa kulinda. Itakiwa uwe na bakteria wengi ambao ni walinzi alafu wachache waharibifu, lakini wewe una wengi waharibifu, wachache ni wazuri. Sasa ipo njia nzuri kabisa ya kusaidia wewe kuweza kurudisha bakteria wako wazuri waweze kulinda ili uepukane na hayo magonjwa. Kama ni mmoja wapo watu ambao wanataka tiba hii, basi unaweza ukanicheki kwa namba hapo, ukanipigia na ukachukua namba hapo ukanipigia niweze kusaidia. Mimi nimekuwa nawasaidia wanawake kwa muda mrefu na leo hii wanafurahia ndoa zao. Hata wewe unaweza kufurahia ndoa yako.